Mabukoko, Mabukoko, emsubiri hapo hapo. Biashara matangazo. Wewe mbona utangazwe?
Wewe dogo, nitakuweka kofi. Ukiona watu wazima unatakiwa usalimie kwanza, sawa?
Shikamoo, habari yako kwanza. Yaani mimi nakwambiaje? Mbona utangazi biashara wakati wapo hapo nauza makoti?
Marahaba, kwanza nakujibu, alafu ndo tuendelee kuongea. Hizo pesa umeweka mfuko gani?
Sikia kwanza nikuchana. Pale mimi naenda kwa faza. Nampiga mijiwe na kuletea wewe maokoto. Kwanza ile koto kwanza linauza shilingi ngapi?
Yaani katika vijana ambao nawaaminia hapa mtaani wewe. Sikutegemea kabisa kama utaongea point kama hivyo. Sasa hapo cha kufanya mimi koti nauza 15,000. Ila ukifika huko kwa mzee wako mwambie 30,000. Kwa hiyo ukija hapo na mimi 20 wewe utachukua 10,000.
We! 20,000 ya nini? Mimi hapo nipe 20 wewe 10,000. Au 15,000 mimi 20.
Sasa mimi nachukua 10,000 mimi nauza 15,000.
Ndio.
Mimi nauza ile hapa 15,000.
Nipe koti hilo kama hutaki toka. Mimi na sifa zangu pale na kamili yangu sana. Naondoka kwa faza.
Sasa mimi nachukua 15 wewe 15. Tukubaliane hapo.
Haya.
Mnyama.
Nyama.
Barida. Saa mzee wako yupo?
Zangu kwa nyumbani, wewe nisubiri hapo mimi nipe koti.
Ah, kwa hiyo nikienda mimi na yeye anaweza kashtukia so.
Eh.
Basi sawa unyama. Wewe changamsha, mimi nakusubiri hapo, usiniangushe basi.
Asante.
Haya.
Niambie mume wangu.
Fresh mke wangu. Yaani leo nimejaa na furaha. Japo sio kivile, lakini leo kidogo nina furaha. Sio unamkumbuka yule binti nilikwambia na ujauzito wangu?
Nakumbuka.
Namkumbuka. Sasa kumbe yule binti alifanikiwa kujifungua watoto wawili.
Kweli?
Hey. Na mida sio mingi nimetoka nyumbani kwao. Hivyo kama si kesho, basi kesho kutwa naweza nikaja nao.
We, usiniambie.
Kweli kabisa.
Nimefurahi.
Hivyo nitaka nijue utapokea kweli wanangu kwa moyo mmoja?
Kuhusu hilo mume wangu, wala usijali. Nitawapokea kwa moyo mmoja.
Wacha bwana.
Unajua watoto wako ndio watoto wangu.
Tafurahi sana mke wangu. Na ndio maana nafurahi kuwa na mke kama wewe. Ah. Mungu anipe nini mimi? Kwa hiyo utowatesa wanangu.
Jamani, niwatese vipi jamani?
Mimi najua wanawake wa kileo. Nyinyi mnajua kupenda mmoja tu na mjue kupenda vingi.
Usijali mume wangu. Si unajua watoto wako ndio watoto wangu.
Kweli. Basi wapende kama ninavyokupenda wewe.
Usijali.
Sasa umekula kwanza?
Bado.
Ila chakula tayari. Basi ngoja nikaoge. Halafu nikitoka kuoga nitakuita tuje kula kwa pamoja.
Sawa mume wangu, haina shida.
Nakupenda.
Nakupenda pia.
Love you.
Eti watoto awalete hapa aone. Hey. Bora mimi nijipatie wafanyakazi maana hey, hatari.
Wa, basi. Samahani. Fresh. Kama kawaida. Safi. Ilikuwa harakati zangu hapa kuna dogo namuulizia mdogo mdogo hivi anaishi maeneo ya huko.
Unamuulizia jilizia, hebu nipange vizuri.
Amna, kuna issue fulani hivi nilimwambia, kwa unaona mpaka sasa hivi hajaja kunipa jibu.
Sikia. Ushaingizwa mjini.
Kaniingiza mjini vipi? Mimi nakwambia kuna issue.
Kuingiza mjini, dogo mwizi, yule mdogo mdogo hivi wa kike binti binti.
Eh.
Yaani yule 45. Kashakuingiza mjini.
Wewe. Chewa so.
Ushaingizwa mjini labu.
Na mbili nalia. Baada ya kucheka. Sijui nicheke, sijui nilie. Ah, siwezi.
Bonge la dada. Bonge la dada.
Be mama.
Samani, hebu naomba weke hivi vyombo kwenye beseni chafu. Mbona unalala ovyo kwanza, unaumwa?
Hapana mama, nimechoka tu mwili.
Kama unaumwa sema nikupe dawa.
Niko sawa tu mama, mwili tu yani umechoka sijui yani.
Eh?
Indege inaondoka, kidege kinaondoka, balaga wetu julumiloa, watumile wa mukulu jiloloa, kabalajwe mawe ah, idege kujulika mawe ah, idege tekezako kandazi kakosi kubyo. We hujaniona nikidondoka? Umekiona? Una akili sana. Sasa usiu ukamwambia mtu yoyote habari hizi, sawa sawa? Ah. Pita na mwendo.
Wewe tulia, sio hivyo.
Eh.
Hapa kuna biashara. Unaona koti smart ili hapa hii, uliona ili hapa hii. Yaani ukivaa mademu mtu anakushangilia. Ah,
We jomba, mbona unaongea kama umelishwa ile kanda kaseti? Yaani unaongea wewe mademu watakupenda, si mademu kitu gani? Wewe unawajua mademu?
Ndio najua.
Wewe mtoto unauza koti, toka lini ukawa kuna biashara za watoto? Kwa sababu sasa hivi serikali imesema watoto wasijihusishe na biashara. Wewe umepata wapi koti?
Anko, ili hapa koti, ili hapa smart.
Eh.
Nakwambia eh. Kwani mimi nakutania kwenye biashara jamani, kuna matani?
Haya, okay, sawa, tuachane na yote. Umesema unafanya biashara ya shilingi ngapi?
Yaani nipe buku tu ya Kitanzania. Leo naenda kununua kachori, leo naenda kununua juisi.
Dada, kulikoni? Mbona unatapika tapika ovyo?
Niko sawa tu mama, mwili tu ndo unauma.
Dada, niambie ukweli, kulikoni? Mbona unatapika tapika ovyo?
Nilikula nini ile ubwabwa usiku
Wahaya huwa amri kiporo? Pole, nikwambie tu ukweli. Akigundua mwenzako, si kama utaishi humu ndani.
Hapana mama, itakuwa ni hali ya hewa tu.
Hashika.
Leo hii mtoto mdogo anajua biashara na anajua hadi kutaja bei. Buku.
Buku tu.
Wewe uko serious kabisa hii koti buku?
Nikaushie buku na kuvaa.
Ndio, vaa vaa nikuoneshe vaa.
Sio ukaniuzia mbuzi kwenye gunia, maana mimi mwenyewe muhuni kitambo. Ukisikia wahuni wale miaka hiyo ndo sisi Don Town kitambo. Sasa kwa hiyo buku
Buku hilo sana niambiaje?
Ah! Ah, kweli kabisa. Kitu chenyewe hichi. Sasa unanionaje?
Fresh.
Hapa sasa ndo kwa mara ya kwanza nimefika bungeni pale kuapishwa. Unaitwa nani? Naitwa Mheshimiwa Revocatus Chipando Chibalabala aka Mbugeni. Umekaa. Sasa kuhusiana na buku tu umepata. Sawa? Alafu sasa sio natoka hapo naanza kunikimbilia kimbilia au mjomba, ile bei sio yenyewe, maana hayo mambo yako sana Kariakoo na Ilala. Mtu anakuuzia kitu alafu anajifanya anakurudishia hela yako, kumbe anakurudishia makaratasi. Wewe mtoto wewe, shika adabu yako. Sasa ngoja nikupe hela yako tumalizane.
We nini mbona ukote hamna huko? Sikote nimekupa sasa hivi jamani. Ah, kumbe atoka kwenye nini? Kwenye shati.
Hii shilingi ngapi?
Buku.
Kamata. Kweli mjomba eh? Hapa sasa mambo muswano. Watoto wa mjini wanasema mambo super. Sema abuju buju.
Abuju buju.
Buju buju.
Buju buju.
Ngoja nikupe burudani kidogo. Sema teke zako kaandazi. Kakosi kubyoa. Kabyowera bana. Bakingi bacholi. Haya. Mapigo na mwendo. Teke zako kaandazi. Kakosi kubyoa. Kabyowera bana. Bakingi bacholi.
Jamani, nashukuru Bichekeni umefika. Bichekeni? Jina mwenyewe ndio huyu hapa ambaye habari zake nilikwambia kwamba huyu ndio baba wa watoto ambao nakaa nao hapa. Na alikuja hapa siku mbili tatu zilizopita, akanielezea taarifa zake kwa ufupi, nikamuelewa, lakini sikuona kwamba ni vizuri nikamilisha haya mambo bila kushirikisha wewe mwenzangu ambaye ulianza nao wale watoto hata kabla mimi sijapata. Kwa ndio maana nikakutafuta ili uje hapa tushirikiane ili tuone jinsi gani ya kufanya kuhusu jambo hili.
Mzee Barongo.
Naam.
Hivi umechoka kuwalea wale watoto mpaka unaamua kwanza kumtafutia tafutia tu mababa?
Hapana, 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 hapana. Sijachoka hata kidogo. Sijachoka kabisa kuwalea wale watoto. Sijachoka.
Sasa kama hujachoka, kwani unamtafutia watoto mababa ambao huna uhakika nao?
Ah. Nikwambie kitu. Huyu kijana yeye ndio aliyekuja hapa. Wala usifikirie kama mimi nimemtafuta. Kuna ushahidi hapa, kuna barua hii hapa na picha hiyo. Hebu na wewe viangalie alafu upate la kusema.
Hivi kumbe wewe Azonto.
Sasa mama, mimi wazonto wangu nini labda kwa mfano?
Hivi ulivyomuita mjomba wako wewe kusemaje? Mimi nitamuogopa.
Sasa mama, mimi na mjomba wapi na wapi? Au mjomba alivyokuja mimi nilikuwa nyumbani jamani? Au ndio unataka kunitafutia maneno?
Ah.
Au unakunywa maji ya chooni?
Ah. Sasa kilichomkuta mjomba wako, hey, atakwambia. Nakwambia atakwambia. Katoka mdogo hivi kama pilitoni.
Sasa lakini mama alokuambia si ya ukweli.
Ya ukweli aje?
Tumepewa kwa ajili ya kazi na tumeelewana vizuri kabisa. Imekuwaje? Au ndio ulikuwa unajivisha ngozi yako ndio kumbe mwenyewe chui.
Wewe zile hela za mume wangu za kamdogo nini?
Alafu mume wangu ungekuwa na mapenzi dhati usingekufa naye.
Sasa usichokijua yule mzee ana mikojo mingi, sio kamdoli tu. Upo na sio nyinyi, ana mikojo mingi yule. Hey, jichanganye. Jichanganye nakwambia. Upo. Sasa kwa taarifa yenu, nilikuwa nataka nisile zile hela. Sasa kwa vile mnanifukunyua, mnanichokonoa, ndo ninazilamba zote.
Sasa na mimi nakwambia, ukila hizo hela Ile nyumba ile, yani utaiona chungu. Labda kama mimi sio mtoto mle ndani.
Ipi? Ipi? Mwanamke wewe, mtu mzima, nenda kauze kwako ujengewe nyumba.
Mtu mzima ananyolea Bahari.
Sini unanyolea baruti. Upo.
Kwa nini usiende kutafuta hela zako utegemee hela za mtoto ndio ufanye mambo yako?
Za mtoto?
Unajua mwenyewe.
Sasa nakwambia hivi, na safari yenyewe nimegairi, siendi. Nenda mwenyewe, nimegairi. Shen. Kwenda. Kwanza ngoja nikwambie, nilikuwa sijala zile hela, lakini kwa vile umenitibua ndo ninaenda kuzilamba zote. Shenzu. Nizeeke vibaya tena uniache. Sasa na hela nimekula, nitakula na nitakula. Ndio hivyo hivyo. Hela za mume wangu, hela za mume wangu.
Ndio hawa watoto.
Umeona eh?
Tena na hizi cheni ndio hizi ni ambazo ninazo.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Ndio hivi.
Ndio hivyo kweli.
Sasa mimi naomba nikuulize swali. Yeye aliwajuaje kama watoto mama yao ndio huyu mwanao?
Lakini kwa sababu yeye mwenyewe yuko hapa hapa, labda tumwambie aseme.
Eti kijana.
Mimi jana nilikuwa kwenye pilika pilika zangu huko barabarani, nikakutana na katoto kakanisimamisha na kakanipa hiyo barua. Akasema huo ujumbe wako umetoka kwa Priya. Sasa mimi nilivyosoma nikaona nikifika hapa kwa wazazi wake pia huenda nitapata msaada, na ndio maana nikaiwakilisha hapo hiyo barua.
Sasa kama wewe ni baba yao, kwa nini ulimwacha yule binti aliteseka mpaka akaenda kuwatupa wale watoto?
Mimi sikufanya ukatili wa aina yoyote, ila maamuzi magumu alichukua mwenyewe baba, kwa sababu hakutaka kunisikiliza kabisa. Alivyogundua kwamba pia ni mjamzito, yeye moja kwa moja akanisweka jela na nikatumikia miaka 30. Hivyo nisingeweza kuleta huduma yoyote wala kuangalia mimba yangu, na ndio maana leo ametokea haya yaliyotokea.
Wewe unasema ulihukumiwa miaka 30, mbona uko nje? Unaona kuniambia miaka 30 imekwisha?
Hapana mama, mimi nilitoka kwa msamaha rais, na ndio maana niko hapa leo, kwani nimekaa kwa miaka 13.
Hivi mzee Balongo wewe ndio umefanya haya yote?
Ndio nimefanya. Na kama unakumbuka, mimi nilitumia gharama nyingi sana kumsomesha yule kijana pia, yule binti. Lakini wakati naendelea na mchakato huo, akatokea kijana na akampa ujauzito na hatimaye kukatisha masomo yake. Sasa nilipoona akapewa ujauzito wakati bado anasoma na kwa hiyo akakatizwa masomo, kwa kweli nilikasirika sana. Na ni hasira tu ziniongoza, nikaenda kutoa ripoti polisi, hatimaye sheria zikachukua mkondo wake. Ni kweli nilifanya hivyo, lakini kwa ajili ya hasira.
Sasa nimegundua kwa nini wale watoto waliwatupa. Kumbe chanzo ni wewe.
Oh dada. Vipi uko kwema?
Vipi kuhusu labda kwa mfano?
Vipi mpotoka na mama amefanikiwa?
Wewe mtoto koma wewe. Tumefanikiwa nini ambacho nataka kujua? Eh, ndio tushafanikiwa kutafutia bwana, kesho nalitoa barua hapa unaolewa.
Afu, oya. Usione maneno yako ya dharau, usione na kurespect tu humu ndani. Habari za mimi za kutafutiwa bwana ndio kitu gani? Mimi kuuliza kistaarabu, vipi mmefanikiwa? Unaniuliza mimi habari za kutafutiwa bwana?
Hapo kumbe mshenzi eh. Wewe mtoto koma. Tena koma. Hivi unajua wewe na mama yako mnasikia kiasi gani? Yaani mnanikera kila siku afadhali ya jana. Yaani nyinyi ng'ombe nyinyi.
Afu usione na kuangalia tu kazana na kuchekea. Yaani naona subira siku inge kwenye 18. Afu madada wengine vipi hawa? Ah. Mimi namuuliza kistaarabu umefanikiwa? Ah. Sio nitakuja kumkata makofi huyo.
Kwa sababu wewe umemfanyia ukatili na ukamfanyia ukatili mpaka mwanaume ulimpa ujauzito.
Na ina maana hakuwa na namna aende wapi na wale watoto nahisi. Au ulimfukuza hapa nyumbani?
Kwanza napenda nikukumbushe tu kwamba mimi sikumfanyia ukatili yule kijana. Simpata sheria.
Sasa kama walifuata sheria ya kumpeleka huyo kijana mahakamani amehukumiwa, wewe ulichukua hatua gani kuhusu ile binti yako na kujua ile mimba yake watoto wako wapi?
Na tulimuuliza kuhusu ujauzito alisema watoto wamefariki. Basi ndio maisha yakaendelea.
Kumbe yule mtoto roho ngumu amefuata kwako wewe.
Labda afuta kama yake itajuaje?
Yaani sio kwa baba, kwa sababu wewe ndio mzazi wake. Na mimi nilikuwa nakuja napita hapa namuona yule mtoto alikuwa anawatesa wale watoto, anafulisha maguo rundo hilo, anaoshesha vyombo, anawakalisha na njaa. Nimesikia kwa majirani mpaka nikaanza kuchunguza na kufuatilia mimi mwenyewe mpaka huku. Kumbe yule mtoto yeye alikuwa na milisi kwako ya ukatili. Sasa kifana kama mtoto wako ingefanya hivyo ungejisikiaje?
Ukumbuke pia kwamba yule binti pia sisi tumemlea kama tunavyolea hawa watoto.
Ulikuwa unaolea nitakumaanisha maana sio mtoto wako
kabisa.
Kumbe ndio maana. Maana angekuwa mtoto wako kwako ungekuwa na uchungu na ungefuatilia ujue njia zake zote. Lakini wewe ndio chanzo wa kila kitu cha wale watoto kutupwa, chanzo ndio wewe. Kwa sababu alikosa msaada. Hajui aende wapi au ulimfukuza hapa nyumbani.
Na kwa uzoefu huu, kama unakumbuka siku ile pale msikitini kwa ile shehe pale, alikuwa anajua kabisa mimi na uzoefu wa kuwa, sisi tuna uzoefu wa kukaa na watoto wa namna ile ambao wameachwa labda na wao wametupwa, kwa sababu tayari yule na sisi tulimlea tangu mdogo mpaka pale alipofikia.
Basi kama ndio hivyo apewe watoto wake, kwa sababu kama alikuwa anaishi maisha magumu na changamoto, kwa sababu simaanishi kama nyinyi mlikuwa mnawatesa. Hapana. Ila mlikuwa mnaupa upendo wote, ila kutokana na nyinyi mlikuwa mshindi nyumbani, na yule alikuwa anashinda nyumbani ndo alikuwa ananyanyasa watoto. Na hata siku moja mimi nilikutana naye nikamwambia, wewe binti, kwa nini unanyanyasa watoto? Alijibu maneno ya kalaa sana, na mpaka nikamkimbiza nikataka kumpiga. Na ndio maana siku ile nikakusimamisha nikwambia, wale watoto maisha unayoishi unayaona, unayajua. Lakini basi alikuwa anafanya vile, kumbe alikuwa na kinyongo kutokana na watoto wake aliwatupa, ajui alikufa, alipona, kwa kanalipa kisasi sasa kwa watoto wengine.
Bila shaka.
Bila kujua kumbe anafanya unyama watoto wake mwenyewe.
No.
Na ndio maana anasema usipende kumfanyia ubaya mtu. Unaweza siku ukajifanyia ukarudi kwako mwenyewe.
Bana kurudia.
Au unasemaje Mabdia?
Siko mbali sana na maamuzi yenu, na madhali kajitokeza babake, mimi naungana na nyinyi apewe watoto wake, kwa sababu wahenga wanasema damu ni nzito kuliko maji, na sisi tunabariki juu ya hili. Lakini nataka niongee mawili matatu kuhusu hawa watoto baba mapacha wale.
Ndio.
Kumbuka kwamba tumemlea mama yake akiwa mdogo mpaka amekuwa mkubwa na kuweza kumpata yeye na kuwapata wale wajukuu. Tukawapokea tena wale wajukuu katika mazingira hatarishi na tukawalea vile vile mpaka amefikia saizi ya kati ambayo anaweza kukusaidia wewe kwa namna moja au nyingine. Sasa ombi langu kwako, tunapokabidhi hawa watoto, uende ukawalee maisha ambayo atakayopendeza wanadamu na Mungu pia, na si kwenda kuwa tena dampo kama vile tulivyowakuta kule ambako tulikwenda kuwakuta. Nimeeleweka vizuri? Niombe sana juu ya hili kwa sababu watoto wamepitia changamoto ngumu sana. Sasa ni wakati wao wa kuwa na amani na furaha katika mioyo yao, na atakayesababisha hiyo amani na furaha ni wewe pamoja na wale ambao watakwenda kuishi nao. Niombe sana ukawatoa ule upweke ambao watakao wako nao ndani ya nafsi yao. Nafikiri nimeeleweka vizuri.
Halafu kwanza wewe kwani umeoa mwanamke?
Mimi nimeoa mama. Nimeoa na mke. Na ndio maana nimepata nguvu ya kutafuta wanangu kwa sababu najua mtu wa kuishi naye nyumbani yupo. Na kwa kuwatoa hofu tu, watoto nitawalea kwenye misingi bora na nitawapa haki zote za msingi kama wanastahili kupata watoto. Kama wapo karibu, basi ningependa kuiona damu yangu kwa sababu nina hamu sana kuwaona wanangu.
Tutakupa, lakini sio ndio hapo tu tumeongea tu, wapo kwa sababu hao ni walezi waliowalea. Mimi nimewakabidhi hao na miaka 3 wale watoto. Na mpaka saizi umeona wakubwa wazima. Kwa hiyo sisi tu hata ndio tumeongea tu hapa, achukua mimi naongea, naenda mtafuatiliana, mtakachoeleweshana wenyewe, watakugaia watoto wako.
Sawa.
Basi sawa.
Sijali, nitapata watoto wako, nitapata.
Haya, mimi naenda.
Haya, asante, tunashukuru sana.
Sasa hizi cheni ni hizi.
Mimi nafikiri zibaki tu hapa tutakapompa watoto na
hapa, kwa sababu mama yao mwenyewe alikuwa anatamani ipo siku avae watoto wake hizo cheni, ndio maana ameziweka.
Sawa.
Haya jamani.
Haya, asante.
Mimi niwaache.
Haya.
Asante Mungu. Jali.
Basi mzee, mimi nitarudi.
Haya. Karibu sana. Naam.
Kazi tuliofanya ni kubwa sana juu ya mama pamoja na watoto wale.
Hakika.
Tuna kila sababu ya kupewa fungu la 10.
Sahihi kabisa.
Ili na sisi tuone matunda wale watoto japo kidogo.
Ni kweli.
Au unasemaje hapo?
Sahihi kabisa.
Tupo sahihi eh? Basi sawa, atakapokuja Tutatoa ubani wake.
tutamueleza. Bila shaka.
Haina shida.
Asante.
Haya.
Nimeanza safari ya penzi na wewe, usikatishe milele mwanadada, Mungu atufikishe. Kutoka kwenye uvuli wa moyo wangu natamka ni wewe.
Nalijua hilo baby, lakini ngoja basi kwanza niwe nyumbani. Si unajua mamangu alivyokuwa Mswahili.
Haina shida. Basi nipe japo kesi.
We.
Hakuna. Ushindwe.